Ilibainika kwamba hatujafanya utafiti wa kutosha kama wizara kwenye hii tarafa ya Ngare Naibor ambayo ina madini. Sasa hivi madini ambayo yamebainika kwamba yapo na watu wanaona na wamekula matunda yake ni hapa Mundara tu kwenye rubi. Lakini Kiserian ambayo ni kata moja iliyoko katika tarafa ya Longido, kuna pia madini hayo ya rubi, kuna watu wanachimba chimba tu na sidhani hata kama wengi wana leseni kule. Lakini huku Matale kuna ulanga tulijionea, kuna sandstones, kuna quartz huku katika kijiji cha Sinoni kilio kata ya Ngare Naibor. Lakini yote hayo ni kama tu watu wanaona viashiria juu ya udongo wanaanza kuchimba. Kwa hiyo ni uchimbaji wa kubahatisha. Na watu hawa hawana taarifa za kitaalam za kijiolojia ya maeneo haya ambayo wameanza kujitafutia maeneo ya kuchimba madini. Kwa hiyo baada ya wao sasa kuwa wamepata elimu na wanajua kwamba wanatakiwa wafuate taratibu wapate hata na leseni hizo zinazohitajika kwa biashara wanayotaka kujifanyia. Na mimi nikatoa wito kwamba GST haswa wafanye haraka waje hapa wafanye utafiti. Wafanye utafiti ule wa kwao sasa wa kubainisha na kuona viashiria ya maeneo ambayo yana aina gani ya madini, na ikiwezekana basi watutengenezee ramani ili hawa wananchi waone ramani ya kata zao kwamba kwenye kata hii madini ambayo yameonekana hapo ni aina hii na aina hii na aina hii, na kila mtu aweze kwenda kuomba leseni kulingana na eneo ambalo ameona anapenda kujihusisha nalo. Lakini huko mbele ya safari, kwa sababu madini yakionekana yapo kwa wingi, na sisi kama wizara tunaendelea kutafuta wawekezaji. Tumetoka Nigeria leo, tumetoka huko, tumeenda mkutano mkubwa wa kimataifa ambayo kila nchi ilipata fursa ya kujitangaza kwamba wao wana madini gani. Na sisi tumejitangaza, tukasema kwamba kuna madini mengi ambayo tumeshayavumbua, mengine maeneo mengine tumeshayapima, tunajua kuna kiasi gani, na kuna maeneo bado hayajapimwa, ikiwa ni pamoja na ile eneo la Longido Ngare Naibor. Kwa hiyo akija mwekezaji ambaye yuko tayari kuwekeza hapa, itapendeza kama GST wanazo zile taarifa za awali na zipo zikiwa zimeshabainishwa eneo kwa eneo. Kwa hiyo ndio maana natoa tena wito kwamba GST waje wafanye utafiti wa msingi, baseline survey, basic survey katika maeneo yote ambayo tumeona viashiria vya madini katika wilaya hii ya Longido ikiongozwa na tarafa ya Ngare Naibor ambayo ndio madini mengi yameshabainika. Mpaka kopa, tumeambiwa kuna kopa hapa, quartz iko hapa na mengine ambayo hata majina yake bado sijashika vizuri.
Binafsi nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wizara ya Madini kwa semina ya siku mbili. Kwa kweli semina imekuwa ni ya manufaa makubwa sana kwa sababu viongozi wote wa tarafa Ngare Naibor ambao ni wawakilishi wa wananchi wamepata uelewa mkubwa juu ya masuala ya usio madini. Tulikuwa na migogoro mingi sana kati ya wawekezaji na wachimbaji pamoja na wananchi, kwa sababu uelewa ulikuwa ni mdogo kati ya watu wanaomiliki leseni na watu wanaomiliki ardhi. Lakini kupitia semina hii wananchi wengi pamoja na viongozi wameelewa namna ya kumiliki leseni, taratibu za kumiliki leseni, taratibu za uchimbaji. Kwa hiyo naamini kupitia semina hii migogoro hiyo ambayo ilikuwepo baina ya wawekezaji na wananchi itapungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi na wawakilishi wa jamii tutaweza kutatua migogoro mingi kwa sababu tumepata ufahamu ya namna ya kumiliki na namna jamii wanavyoshirikishwa kwenye kufaidi rasilimali ambazo ziko katika maeneo yao. Kwa hiyo niendelee kuomba wizara, semina hii isiwe ni ya mwisho, tuendelee kupata mara kwa mara ili watu wapate uelewa na mwisho wa siku tupunguze migogoro ambayo